Kuna mtu juzi kati hapa amelia msibani kuliko hata mke wa marehemu. Ilibidi watu wamchukue pembeni kidogo wamuulize kulikoni. Kumbe yule bwana saa 3 asubuhi aliongea na marehemu. Wanadili huko ameifanya, hela imetoka. Yule bwana ana mgao wake wa milioni 5.
Aya.
Na anayejua ni yeye na marehemu. Marehemu kamwambia anakaa huko. Marehemu kamwambia kwamba mpaka saa 6 nitakuwa niko mjini, uje uchukue hela yako.
Mchuzi.
I see.
Kemcho
Sijui kama mnanielewa.
I see.
Makuta.
Saa 5 marehemu kaanza kujisikia vibaya. Kakimbizwa hospitali, pressure, amefariki. Yule bwana saa 6 anasubiri simu ya elekezo ofisi ya kukutana na hayati, anaambiwa yule bwana kafa. Kaanza kulia kutoka Gongo la Mboto mpaka Bunju.
I see.
Sasa anaulizwa, unacholia zaidi wewe nini? Mbona umuhofu Mungu? Mbona mke wa marehemu mwenyewe analia na kunyamaza? Ambia huyu mke wa marehemu huyu mnapomwona lazima kuna kipindi ya nyamaza, kwa sababu kuna vitu marehemu kaviacha vinamhusu moja kwa moja, hamna mtu wa kuhoji. Mimi ninacholia tunajua mimi na marehemu tu. Yaani hata hawa wakinyamaza wote, nikienda kuwauliza mimi, jamani, mnafahamu hili? Hawajui.
Good morning. Habari za asubuhi.